Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amefanya mazungumzo na Bwana Kim Jong Un huko nchini China walikokutana kwa ajili ya sherehe ya miaka 80 ya kusherehekea kumalizika kwa vita kati ya Japan pamoja na Uchina. Hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema uhusiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini hivi karibuni, uhusiano huu umezidi kuchukua tabia maalum ya uaminifu na urafiki na tabia ya washirika, lakini ni uhusiano ambao kwa mujibu wa Putin anasema, nina furaha kwamba tutakuwa na fursa ya kujadili mahusiano yetu baina ya nchi zetu katika nyanja zote na katika maeneo yote. Nafurahi kuona wanajeshi wako wamefanya kazi nzito katika eneo la Kursk katika vita na Ukraine. Msaada wa Korea Kaskazini katika mkoa wa Kursk ni kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini walishiriki katika ukombozi wa mkoa wa Kursk kutoka kwa vikosi vya jeshi la Kiukraine kwa mpango wa kibinafsi wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Kutokana na hayo, Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema, kama ilivyojulikana, vikosi vyako maalum vilishiriki katika ukombozi wa mkoa wa Kursk kwa mpango wako. Kwa mujibu kamili wa makubaliano yetu mimi na wewe, nataka kutambua kwamba askari wako walipigana kwa ujasiri na kishujaa. Ushiriki wa askari wa Korea Kaskazini katika ukombozi wa mkoa wa Kursk ulikuwa sehemu ya mapambano dhidi ya unazi mamboleo, anasema rais huyo wa Urusi. Kwa niaba ya watu wa Urusi, ningependa kukushukuru kwa ushiriki wako katika mapambano ya sasa dhidi ya unazi mamboleo. Tafadhali wasilisha maneno yangu ya dhati ya shukrani kwa watu wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea. Askari wako walipigana kwa ujasiri na kishujaa. Hatutasahau kamwe dhabihu zilizotolewa na vikosi vyako vya kijeshi na familia za wanajeshi wako. Anamalizia kusema hayo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Kwa upande wa kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un anasema uhusiano wa Pyongyang na Moscow utaendelea kudumu katika maeneo yote. Kiongozi huyo alisema katika mkutano na Rais Putin. Anasema, ndugu yangu, nimefurahishwa sana kwamba leo tumepata fursa ya kujadili uhusiano na ushirikiano wetu. Pamoja na matarajio ya kuendeleza uhusiano huu, ninafurahi pia kupata fursa ya kukutana nanyi kwa faragha. Tangu kukamilika kwa mkataba wetu wa ushirikiano wa kimkakati wa kina katika mwezi Juni mwaka jana, uhusiano kati ya nchi zetu mbili umeendelea katika nyanja zote, anasema Bwana Kim. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini pia alitoa wito wa kuendelezwa kwa mafanikio juu ya uhusiano kati ya Moscow na Pyongyang, akisema, nadhani tunapaswa kujitahidi kupata mafanikio makubwa zaidi, kukidhi matakwa ya nyaraka na kuboresha ustawi wa watu wetu. Kim Jong Un anasema, wacha nitoe shukrani zangu kwa kuchukua muda wa kukutana nami licha ya kuwa na shughuli nyingi, aliongeza kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.